So probably inaniuma hapa, kumbe alipata mdinyi better.
Mimi nakuacha.
Hiyo ndio the game play. Game
Lakini angepata mdinyi better mbona bado alikuwa anataka stori zangu basi?
Si hakuwa amejua ama kuna mwingine the best than you.
Eh. Mm.
After ali move on, juu dem ndo aliniacha, si ndio?
Mhm.
Mhm.
Lakini after ameniacha, ili take time kuheal.
Mm.
Huu niliheal na mwaka.
Uliheal.
That means ulikuwa into that deep
Sidhani, finally niliheal.
Wewe ulikuwa too much
relationship.
Unajua,
deep kwa.
Ushampenda.
unaona sasa wale wenye unajua wanasemanga wanaume hawakuangi pale ati kupendana, wale wako pale tu kupewa, alafu akichoka anaenda kwa mwingine pia, akipata kitu tamu kuliko yenyewe anagonga sahi ana move.
Mhm. Aha.
Sasa mimi naye
Mhm.
Watu.
hiyo nayo iliniuma.
Okay, sorry to say this.
Anko mimi sitakudanganya, hiyo nayo iliniuma.
Acha.
Juu huyu dem hapa tuliachananga,
Mhm. Mm.
Mhm.
hata sidhani tulikuwa na nini, hata sidhani tulikuwa na mzee hiyo time. Lakini ndo ifike mahali na hii.
Mm.
Ni ile dem ananipigia, tushaachana, lakini ananipigia, "Eh babe, tumia thao mbili ya nails."
Mm.
Ana, ai, juu bado nakupenda, unajua bado sija move on.
Mm.
Nakutumia, tuma thao mbili.
Na maybe she knows.
Labda alikuwa anajua. By the way, nikaa alikuwa take advantage.
Mm.
Kuna mahali ilifika nikafikiria, imagine mimi nilikuwa namtumia tu do.
Yeah, we do. Wanga tunafanya hivyo. Mhm.
Alafu unajua kitu ilinifungua akili?
Mm.
Kwa time aliniambia, "Wewe, niko mbaya, hebu niokolee 6K."
Mhm.
Wewe we kadhaa ka 500 iko sawa.
6K.
Lakini sasa hapo umeanza story ya 6K boss.
Itakuwa mbaya.
Unaona? Hapo ananiambia we nikopeshe nitakurudishia.
Anataka kukumaliza. Huyo alikuwa anataka kukumaliza.
Unajua time yote niliwahi mtumia do hadi angekopa, angenikopa dhao.
Mhm.
Sikuwahi muitisha.
Mhm.
Bado nilikuwa nakapenda. So nikasema ah, hiyo hata akienda nayo hiyo haiwezi niuma. Lakini 6K na imagine ananiambia ati atarudisha.
Mhm.
Hey.
Alafu na imagine akose kurudisha. Ai, nikalenga hiyo story. Na acha nikwambie before kuna time ashanipigia akaniambia, hebu nitumie do ya nails.
Mhm.
Akamwambia, man, sasa ni kubaya, ngoja tu next week.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pesa inaingia weekend, weekend itapita.
Mhm.
Next week do ina weekend do inaingia nikuweke next week.
Mhm.
Dem alinipiga block.
Hapo hapo.
Nikampiga nikamtext Instagram akaniambia, hey, cheki.
Mm. Bro, bro.
Nitakuwa unblock ukituma do.
Ala, ala.
Haya, haya. And me being in love and stupid, do iliingia na nikatuma ndo akani unblock,
Ukakuwa mjinga usiseme ulituma. Ukatuma.
Do you know what?
akani unblock. Ngoja nimalize, wacha niongee.
Mm.
Akani unblock, akani unblock.
Uh-huh. Mhm.
After ani unblock ndo baadaye sasa akakuja kuomba thao sita. Ai, nikabonda. Hiyo nayo nilibonda.
And do you know that?
Usikie.
Mhm.
Akaniambia, ai man, usikue hivyo hiki. Unajua uko na do.
Mhm.
Niokolee tu thao sita, kama unajua niko na do ndo maana nikopa.
Mhm.
Unadhani hiyo do itarudishwa?
Mhm.
Haitarudi. Hizo.
Sorry, sorry.
Unajua haitarudishwa.
Mhm.
Mhm.
So mimi nikakataa.
Mhm.
Ikaisha siku kaa tatu. Akanipigia tena. Niambia, Imani, ulikataa kunikopesha thao sita. Akaniambia, ah, fanya hivi man, ni rent noma, niokolee tatu.
Mhm.
Unajua nilimuuliza aje?
Mhm.
Mhm.
Wewe si kuna time nilikwambia sina do ya nails 1500 ukani block.
Mhm.
Mhm.
Mbona hujani block sahi? So kuna day 6K.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia sina, mbona huku ni block?
Mhm. Mhm. Kitu ya kwanza.
After alisema hivyo, aliomba thao tatu, nikamwambia hata hiyo sikutumii.
Mm.
Hapo sasa ndo aliniblock.
Kitu ya kwanza.
Venye alini block. Hapo sasa ndo nili move on. After alini block, na mimi nika block na nika delete namba.
Mm. Kitu ya kwanza,
Finally ndo nili move on.
she was taking advantage.
Acha sasa upewe reason sasa.
Kitu ya kwanza, she was,
Acha nisikize true perspective from the
Na the Mhm.
yeah,
girl child. Juu usinifiche, niambie ukweli.
Mhm.
siwezi, I'm always frank.
Mhm. Mhm.
Yeah, kitu ya kwanza alitake advantage huko umeheal. Kitu ya pili, hata akiomba pesa hiyo do, she was not requesting. Yani alikuwa tu ana command.
Ah, demand.
Huko ni yani we call it commanding, si ndio?
Yeah, yeah.
Kitu ya tatu, alikuwa anajua maybe wewe huwezi move on haraka. So alikuwa anajua the main
Mali ya kukushikia.
hivi.
Mm.
Naye alinishika.
Takushika, eh?
Lakini naye sai, wewe unadhani unaweza ni convince about mapenzi sai?
Mm.
After huyo.
Mi siwezi kuconvince lazima labda msichana. Shindwe.
Mimi nayo nimeogopa wasichana. Sikudhani Meru anaweza nifanye hivyo. Meru mwenzangu.
Huyo kwanza huyo ndiye atakufanya vizuri sana kwanza.
Sikudhani Meru anaweza nitenda hivyo.
Na hata
Huyo Meru after huyo, ai, niliogopa mapenzi. Sasa I've been 2 years single.
mnajua pia nyinyi wanaume bado mnakuanga tu hivyo. Acheni kushinda hapa mkisema eti wanawake wanawake.
Tunakuanga aje?
Wanaume nyinyi.
Tunakuanga aje?
Unajua pia mimi sasa niko na experience.
Kama ulichezwa, mimi unajua
Mimi nilichezwa pia.
Ehe.
Mm? Mimi acha nikwambie heartbreak ya kwanza ni mwenye alini break virginity.
Unajua ai.
Wewe, hata kabla tuende mbali.
Unaona huyo?
Hiyo naye huwa wasahau.
Percent kubwa msee ukubreak vajo amuendangi mahali. If there is any virgin watching, weka ukijua hivyo. Ukisha break hiyo vajo ati will build mansions together, ati mtaenda muende wapi?
Lakini ukweli hakuna,
Hakuna mahali mnaenda.
hakuna.
After isha by the way, hivi
Kuna wenye huenda mahali.
Hiyo inakuwaga ni game starter.
hiyo ni ya kukufungulia tu njia kukuonyesha syllabus venye inaenda.
Lakini yeah.
Sasa ai
Huyo
Lakini okay, hebu tuambie ukweli ni eti tunasikianga ati ule jamaa ataanzia kupishia mlango pale, huyo jamaa utaimsahau.
mimi hata mimi sikia.
Eh, huwezi sahau mtu.
Bro, mi unajua mimi nilikuwa najiambia aje.
Unajua pia mimi huyo sijai msahau hadi wa leo.
Huwezi msahau, hata mimi siwezi msahau kwa sababu siwezi sahau dem kwa sababu mimi kwa experience yangu madem wenye by the way, mimi nilianza kudinyana kampo.
I've never. Kama
Ai, ai, wewe.
Mabeshte wangu wakiwa form 3 sijui nini. I swear, haki ya
We, hapana.
Hiyo ah, ah, ah,
nani? Nilianzanga nikiwa kampo. Mimi nilikuwa nasikia story tuko form 3 wasi
Kweli. Ukiwa high school.
ah, ikiwa hiyo naye
wanapiga story, haki ya nani sijai.
Ai, ai, hapana, hiyo
hapana.
Unajua nyinyi mmepatana na
hapana.
Ah, ah, ah.
the gangster version of me.
Hapana.
Mm-mm.
Mimi kitambo nilikuwanga mshy kaa umbwa.
Okay, ni sawa basi. Ongea ukweli yake wazazi wake, wacha wazazi msimchukulie vibaya, ongea basi.
Mimi nilikuwa naona ai mzazi kama ako hapa akuja witness kwa comments useme.
Ongea.
Lakini mzazi anajulia vile nilipelekea vibaya kusema kweli. Lakini mi nilikuwanga yule msee mshy mbaya kutoka nikiwa Raima, kutoka nikiwa high school.
Eh.
Juu acha nikupatie proof ya mbona nilidinyananga first time nikiwa campus.
What happened?
Unajua mimi tangu nikiwa form 1 mpaka form 4 sidhani nimeenda funky zinafika tano. Hiyo ni kuenda unless zile zinakuja shule yetu hizo si hesabu.
Eh, alafu kuko hapa mimi ndo nilikuwa natuma mabarua.
Time nimetoka, unaona mimi time nimetoka ati shule yetu kwenda funky shule ingine hazifiki mara tano in 4 years.
Eh?
Labda saa zile zilikuwa zinakuja na zile zilikuwa zinakuja, nakumbuka tukiwa form 3, ilikuwa form 3 ama form 4, after nitokanga transfer Meru nikakuja Kanairo. Nakumbukanga after walikuja kusoma setbook. After setbook wase wakienda huko kukatiana kuinteract, mimi nilikuwa kwa class nimedoze.
Ulikuwa unavuta bangi hiyo time? No wonder.
Unge make it.
We got the answer, guys.
Tumeona chenye kile kuna kukeep busy.
Yeah.
Ndio.
Sasa unataka uniambie nilikuwa na pick bangi wa mama dem.
Unajua hiyo ni moshi takatifu, haipelekanangi na vitu zingine.
Hey. Yes.
Unaelewa? Hiyo lazima ikupee msimamo wako.
Yeah.
So mimi nilikuwa tu
Unaona?
Na ndio maana unapatanga wavuta bangi wengi na ndio wao uwanga hawaoi.
lakini
Uko na bibi.
Wengi wanapenda kukaa kimansoro.
lakini sijavuta bangi for the longest time sahi.
Eh.
Nilikuitingi hizi unajua hujaacha nimalize story. Mi ku fail ku believe in love ni after my last experience. Ndio maana nilikuwa nawaambia hii story tumeacheni mimi kuanza kudinyana kampo, si ndio? So nikiwa kampo kwa body count na nikiwa body count number 4, sidhani kuna mahali nilikuwa nishaipatana na virgin. Na ndo nimeanza, so mimi nilikuwa najiambia penye nitapata vajo hivi.
Kwani ulikuwa unaona akina nani?
Sisikie penye napata vajo hivi, akia nani huyo ndo naoa.
Okay, ehe.
Juu mimi sikuwa naamini naweza pata vajo. Kama nimeanza kudinyana nikiwa sijui nilikuwa 19 years na hakuna 4 body counts, hakuna vajo, nisema akia nani nitaendelea hivi mpaka penye nitapatana na vajo, huyu ndo naoa. Sasa huyu dem mwenye nilipata vajo ilikuwa huyo saa mwenye anakuambia story yake saa hii, mwenye nikikosa kutuma do. Before it started all well until ikaanza kuendaenda hivi.
Ndio maana ulikawia bila kuheal. No wonder.
Nimekawia bila kuheal na niliheal after.
Ndio ulikuwa umempea
Actually, huyu dem imenitake 2 years kuheal na nimekuwa single for I guess 2 ama 3
Yeah. And
2
years.
2 years.
years kuheal. Kwani ulikuwa umeumwa na pamba?
Bro, unacheza.
Vampire za Ruiru.
Unajua dem aligeuka red flags, lakini juu nilikuwa nimeamua huyu ndiye naoa.
So ulikuwa umemake decision.
Nilikuwa nime make decision kutoka kitambo.
Ni yeye ukipatana na Vajo umgonge kitu.
Hata kuna ngoma fulani kuna freestyle, unajua mimi na rapingi, kuna freestyle niliandikanga hapo.
Ati atakuwa ameapprove.
Sikumbuki hiyo mstari ulikuwa unasema aje. Lakini kuna mahali nilikuwa nasema hata iringepea shi mimba.
He, shi na unajua mimi naitwa
Fuck, nimesema jina yake.
so shi alikuwa
Anyways, it is what it is. Cameraman, director,
Si ni
hapana,
hata
wengi.
hapana, shi we kuna
Si ni wengi, haina haja.
mabeshte wangu anajua huyo shi, lakini usikati hiyo story.
siusikize, siusikize, hapana.
We post hivyo.
We wacha shi akisikia alipoteza mimba shauri yake, si ni alipoteza.
Akisikia asikie. Anyways, finally nimeheal.
Unajua
Actually, I guess nimeheal 2 months ago. Sahii niko single and searching mbaya sana after sahii ndo niko 2 years after healing.
miezi 2 or 2 years.
After si ndo nakwambia niliishi kusimp bana. Huyu dem kitu anataka hii shi.
Unajua kuna kwanga na shiko, kuna kwanga na shiro, skoni,
Shi ni wengi.
Lakini bora ni she.
Si ni wengi.
Lakini sasa watu tu wanajua huyo she ni mabeshto wangu, lakini kwani nawaogopa?
Alikuwa Mmeru.
Bana.
Ikaenda
Hebu
Huyu ni Mmeru wa kwanza ni
ikaenda ikaenda.
tuambie jina.
si unajua before umeuliza kama ni Mmeru
Ah,
Hebu tuambie jina.
kidogo niwaambie jina ya pili nikajua nikisema ni nikisema
naweza sikia sema Ngirote.
Ah, unakuwa.
nimejua nikisema she au niseme jina yake ya Kimeru, ni hivyo kwisha.
Si tuambie tu jina yake ya pili.
Itajulikana.
Sawa. Hebu Njagi, kuna huko umetumalizia.
Hiyo usinikumbushe nianze kumiss.
Unajua tuliingilia nini katikati gonja tuelezea kwa nini mostly zile nini zina trend ni za mademu.
Wachana na yeye.
Kwa nini?
Kitu ya kwanza tulisema ni venye sai
Unadhani kwa nini?
Poverty is the enemy.
poverty. Acha nikuambie bwana, poverty. Sahii na ndo maana nilikuwa nawaambia sahii nikipatana na msee aniambie ati nitumie nitakupea 1 million.
Okay, I have a personal question, si ndio?
Nitakosa aje? I will do it. Why not?
Ndio, hebu nikuulize, upatiwe 1 million, utume Kinywero, waambiwe maybe pia Cheryl Gabriel alikuanga na instructions, waambie mwagilia kabibi oil, cheza nayo, piga gitaa kidogo, unaona, nitumie, si ndio?
Money. I need money. Side, side, juu, chini, katikati.
Alafu
Nacheza nayo.
Who are you?
Who am I?
Kwani wewe udu?
Sifanyangi hivyo lakini I can do it.
Hai, hiyo gitaa venye umeipiga juu chini, east west, ai.
Pesa. Nimesema juu, side, side, chini, katikati.
So mita inatoka.
Inatoka.
So apparently huu jamaa umtumie, alafu with time akuexpose. How would you handle that?
Unajua mimi sitamuonyesha uso.
Utahandle aje?
I'm not a
Yeye anataka kuona mimi situmi 1 million bure.
Ni wajinga.
I need to be sure it's you.
Ni wajinga.
Unaweza kuwa umedownload video mahali yenye inakaa kama ni
Wakati mwingine
Nitavalia mask.
wewe.
Mimi nitavalia mask.
Yeye hataki, ndo maana nimeanza before uanze
Acha ikae basi.
unaona siku
story, niko na
It's okay.
unaenda anakwambia simama kwa kioo, mna video call
instructions.
Hivyo.
Aki ya nani
Mi siwezi.
ukiwa naked.
Hiyo nayo siwezi.
guy ni gaima ni Mungu alifanya nikuwe mwanaume.
Siwezi.
Ikiwa ni hiyo ingine ya kupiga picha peke yake utume, nani hawezi fanya hivyo?
You trust me? If I was a girl,
Lakini let me tell you one thing.
trust me, mi hadi naelewa madem. Ingekuwa if I was a girl, nipatiwe 1 million.
Unaweza
Piga DJ onyeshe sura.
Ah, wewe ungekuwa na mimba saa hii wewe.
Nitaitandika.
Ah, wewe hata
Na unajua mbona nitaitandika? Unajua mbona nitaitandika? Juu unajua nitaitandika, itrend, nitaanikwa, si ndio? Nikiandikwa this is a business opportunity.
Unaitandika sasa vizuri.
mlikuwa mnaenda story ya Hana Benta.
Sasa huyo mwenye alikuwa atuma wewe tusikie tathikiria gwile. Huyo sasa mwenye ametuma 1 million amenianika, nimetrend, amenitengenezea G.
Market.
Jina.
Wewe unadhani Cheryl Gabriel sasa hii anaziuza aje chini ya maji?
Eh? We?
Imagine mimi nitaiuza hiyo 1 million, itafika mahali nitakuwa nauza nudes mita 10 juu ya jamaa mmoja mwenye aliniuza.
Lakini let me tell you. Lakini
Sijui kama unanipata.
acha nikwambie kwa starters wengi wanakuanga na hiyo uoga. So wengi wao uoga wanavalia mamask.
Akianzia.
Akianzia. Lakini
If you have decided, you have decided. Because it is about status. Alicia Kanini angeanza na mask. Mbona kuanza na mask? Juu alikuwa ashaamua. So kama ushaamua kuingia kwa hii lane, baki nayo.
alikuwa kichwa mbaya. Alikuwa kichwa mbaya.
Ndio nakwambia wewe kuwa kikao umeamua kuingia kwa kuwa kichwa mbaya. Enda nayo mpaka mwisho because at the end of the day you're looking for money and to make this money lazima ujenge jina.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe jenga hiyo jina. Usiogope mambo na sura kuonekana, lakini in the future nayo itaku affect kidogo because now imagine Cheryl Gabriel ako na mkidi, ako na sana, I
Mtoto wako.
Kwanza ni boys.
Sasa tuko hapo.
guess ako like 4 5 years and then maybe watu hiyo wanaanza kuchanuka. Siku hizi hata wanachanuka mapema.
Mapema sana.
Mimi ngwati yangu ya kwanza niliwatch nikiwa class 2.
Imagine mtoi wangu, siusikize mtoi wangu jana
So
Ati hebu ngoja.
alikuwa mtoi wati
Ah ah, uliwatching watu kwa class 2.
ngwati ya kwanza nilikuwa class 2.
Alafu ulikuja kulimana hapo campus.
eti uongo.
Acha wewe.
Ah, ah,
Ai, ai,
wacha niongee, wacha niongee.
Hiyo nayo hiyo
hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Si mimi nilijiwatchia.
Ulionyeshwa
Ilikuwa makosa, bahati mbaya, ilikuwanga kampuni fulani. Sikia, ilikuwa jamaa fulani alikuwa afanya kazi kwa kampuni yangu.
kwa simu ya nani?
eh.
Sasa kuingia kwa kampuni hamkuwa mnafaa kuingia na simu. Simu zote zilikuwa zinaachwa base moja. So hizi zilikuwa zile maenzi za snake, unaona?
Mhm, mhm,
Kumbe jamaa alikuwa anaingia pale sijui Waptrick na kina wetu hapa na download mangwati. Mimi hadi nimeshtuka saa hii juzi juzi, imagine wetu wapi ya ma 2000s ilikuwa ya ngwati.
mhm,
Nini? Wetu wapi ya saa hii ati ni ya kusoma novel.
Eh, si unajua pia wale waliokoka maybe wakaacha hizo vitu mbaya wakaamua wacha
mhm,
Sasa unataka kuniambia sasa saa hii juu OnlyFans
tuingie hii chapter. Ilikuwa ni new chapter.
mhm.
wanapostingi mangwati, kuna wakati OnlyFans wataokoka waigeuze Bible veka kina King James sijui kina nani.
Hakuna kitu kama hiyo.
Maybe
Hakuna kitu kama hiyo.
Hapana, hakuna, hakuna.
ikiingililiwa hiyo site, unajua kuna mahali inaingiliangwa karibu ya pull down. So wakiingilia maybe ndio wanakujanga wana change content.
Lakini sasa unaona hiyo ni kutumia nini?
injili vibaya.
Kwani injili ndio injili nini hii tabia?
Oh, ingekuwa injili si mbaya, kungekuwa na ngwati kwa bai.
Hakunanga hata kitu kama hiyo. In fact hii hakuna watu wanapenda hii kitu kama hao watu wa injili.
Sana. Na ndio maana hadi unapata sahii
Ah, hiyo nayo ni ukweli.
Eh.
mapastors wengi sahii wanadinyana.
Hii, wacha nimwambie kuna chairman fulani wa youth. Wewe unasema hiyo. Kuna chairman fulani wa youth best yangu.
Mimi niko na pasta,
Huyo jamaa alikuwa anapiga piano.
alikuwa ananikatia.
Ngoja hebu kidogo tusikie mambo ya pastor.
Niko na pasta mwenye alikuwa ananikatia juzi.
Haya, haya. Ungeingia box ukule sadaka wewe na wewe.
Sasa
Wewe ni badi mslow, wewe ni badi mslow.
Hapana.
hebu tusikie kama alikula hata ya 10 fungu la 10
Sikize.
Tithe unajua, tithe ikiingia pale unajua man tutajajua baadaye huko
uliachilia hii.
Acha
mbinguni. The enemy is poverty.
Ngoja usiseme ai.
Alafu
Lakini kai ningekuwa yeye.
Alafu yeye imagine yeye anambariki mara mbili.
sikize.
Ba
Basi hata angekuwa anakubariki mara mbili.
hiyo haikuwa imehit, sasa ndio imehit.
Atakuwa anakubariki mara mbili.
Kai, haukuingia
Mm?
Acha nikwambie, sisikize.
box.
Lazima kwanza tuende na flow.
Mhm.
Venye anakuja, mimi ndo nitaenda na flow yake nijue venye anataka.
Mhm. Mhm.
Ha? Lakini acha nikwambie, huyo pasta nikaona huyo hana pesa. So mbona unakaa na pasta mwenye hana pesa? Kwa nini?
Hana hata kagari hivi.
Kwa nini hana lakini anakudai? Mbona umtake?
Sasa wewe ngoje nikuchanue sharp girl.
Lakini niambie, niambie.
Ni wewe uingie box, si ndio?
Aha.
Alafu sasa umchanue hii kanisa yako bwana, hata wakuchangia kagari.
Muhotini ngapi?
Unaona?
Ah?
Mkishachangisha, wacha nikwambie, mkishachangisha apate hiyo kagari, ataishi kukusikiza.
Aha.
Kama sasa wacha tuchangishe,
Walai. Ataenda apate kidemu kingine.
Mm.
muulize, mbona wewe ni mtu wangu pastor, tunaishi kwa kanyumba inakaakaa hivi, ambia kanisa ikujengee, tujenge nyumba.
Ehe.
Tuoane.
We unamdanganya hivyo, we ni sharp girl.
Si unajua sasa we pesa mahali inatoka mingi ndio unakulia.
Kwani
We hauna haja na hizo vitu.
mbona we ni Mrs.
Ah, ah, si usikize,
Mamba Mslow?
Kwani
utamwambia ah, ah, sikiza.
Who are your friends? Ai bana.
Hapana, let me tell you, wengi wao sahii wamechanuka, sio kama wa kitambo.
Guy,
Kama amechanuka angekuwa anakutafuta.
So there is a different. Si usikize.
Bado ni mjinga. Anajua of course.
hata yeye anajua ukiingia
Hey.
Anajua lazima atoboke.
box uingii bure. Hata yeye anajua uko hapo utoboke.
Lazima atoboke.
Sa unajua kitu ingine, haya, acha niwape story.
Mhm.
Haya, mi nilikuwa tu kademu mahali nilikuwa nimeajiriwa kazi.
Mhm.
Huyo msee sikuwa najua ni pasta.
Mhm.
Nilikuja kujua baadaye.
Kwani ako na miaka ngapi? Si kimzai?
Ni kama kambabas hivyo kidogo wewe. Alikuwa na around 40 hapo.
Ah, huyo si mzae.
Lakini alikuwa pasta.
40 ni ndogo.
Alikuwa pasta.
Huyu ni kijana mdogo, sharp boy.
Mzae ni kutoka 60 kwenda.
Ati
Ah, mimi acha nikwambie, anti yangu mwenyewe, ai, anti yangu aliniambianga ukipata mama pita nayo.
usikize, sijamaliza story.
Ndo nataka kukuonyesha huyu jamaa si mzee. Anti yangu aliniambianga ukipata mama pita naye. Bora. Nimuuliza mama ni nani? Akaniambia mama ni any woman who is old lakini hajapita miaka ya mama yako. So if my mom is 60, I'm allowed to have a mom who is 58.
He?
Exactly.
Unaona?
Ah.
So
Mm.
Seriously?
ukisema 40, I'm sure your father is more than 40. So that is not a mbaba.
Mm.
Mbaba ni mtu yote amepita miaka ya baba yako.
Huyu hata ni kijana mdogo, ni maisha anaanza.
So, huyo ni kijana mdogo. Sasa simsikize niwaambie story.
Mhm.
Sasa huyo sikuwa najua kama yeye ni pasta.
Aha.
So alikuja kwangu akanikatia. "Hey Jackie, nakudai." Kamwambia, "Uko na bibi?" Hapana, tuliacha.
Mhm.
Unaona sometimes sisi madem tunakwanga mafala sana.
Mhm. Of course na mnakuanga tu hivyo tuseme. Mm.
Imagine nikaingia box yake. Tulienda hizi side za na huku Machakos. Mm? Alikuwa anaenda kununua shamba.
Mlienda naye?
Eh, tukaenda.
Ehe, ehe, ehe. Unaona sasa ungekuwa umemuonjesha hata ungekatiwa kanusu, lakini sasa wewe na wewe ni
Mhm.
Si ngoje, ilikuwa
Ngo maybe uko mbele alionje sana, we tulia.
continue, continue. Story ni yako, story ni yako. Wacha nisikie, wacha nisikie.
Mhm.
hata nikwambie, tukaenda tukaona shamba, akanunua, tukatoka hapo, tukaenda mahali kwa guest rooms.
Continue.
Mhm.
Although tulikuwa tumekula, akanibuyia kila kitu yenye nilikuwa nataka.
Mhm. Mhm.
Na mimi nilikuwanga ovulation.
Ah, of course hapo nayo mlango ungefunga.
Acha niwaambie, takunikuza tu hivyo kidogo hivyo.
Ehe.
I was like, acha nikwambie huyo mtu na sikuwa najua ni ati ni pastor.
Mhm.
Alikuwa ananidinya, ananidinya, ananiambia come, come. Ati squat, squat, squat.
Imagine hiyo sauti akitoa sasa, akitoa mapepo.
Acha niwaambie, alikuwa ananiambia ati na unajua squatting haikujangi ati each and every time, inakujanga just once, inaweza kuja ama ikose.
True.
He was forcing me, alikuwa anafanya hivi, squat, squat,
Hata
ati squat, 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 squat.
kwani huku ni wapi nimeletwa leo?
Hiyo time unahisi tu juu anaenda na ile, si ati anaenda polepole, anaenda na ile friction. Ni pa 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 pa. Ah,
Na wewe unataka.
na wewe unataka
We, we.
pole pole. Hmm? Yeye alikuwa ananiambia squat,
Unajua amezoea pale ni toka.
hapana.
Nani amewatuma? Toka.
Mapepo, mapepo toka.
Amezoea hiyo toka, kusukuma kusukuma.
Ni Pasta Ng'ang'a, ni Pasta Ng'ang'a. Toka. Pasta
We, eh, eh,
Unaona sasa? So huwezi mlaumu, alikuwa ni ile
We,
we, Kangura.
talent yake alikuwa na utilize.
lakini alikuwa amebeba vizuri, si ati kitu yake ilikuwa sawa. Lakini acheni niwaambie guys, kuna hawa mapastors wenye wanakuanga wamebeba. Msiwe warumu ati mseme ati huyo pastor haezi nini, wapi?
Akifika pale ni
Utadinywa, udinywe na udinywe.
Eh, hai.
Akifika pale akumbuki mambo na nini na Matthew 7:7.
Eh,
Akumbuki Holy Spirit. Holy Spirit inaishia hapo.
eh, eh.
We.
Okay.
Siku hizi sio kuzuri by the way.
So the fact kuna msee aliniambia like hawa watu wote unaona wako too much in spirit, eh?
Mhm,
Au unasema ma spiritual father, ma spiritual.
mhm,
Those guys are the baddest.
mhm, mhm,
Ikifika hii sekta. Hawa watu hata kama kuna watu ambao huwezi sema ni royal ni hao.
mhm, mhm,
Juu wanaenda na ile, unaona ile roho, ile kujificha, ni mimi ni mzuri, mimi nafanyanga hivi, unaelewa?
mhm, mhm. Yeah.
So in that they end up tracking more ladies.
Mhm.
Juu na nyinyi mnapendanga kudanganywa.
Obvious. Sana sana tukiona pesa, money.
Pesa ndo kila kitu.
Mm. Sahi pesa, yeah.
Of course, hapo nayo naangalia pesa ni kila kitu, juu sasa bila pesa utaenda wapi?
Hii dunia nayo tutateseka bila pesa.
Pesa ni kila kitu.
Find money, guys.
Yeah.
Uliona Kenyan Prince alicheza msupa wake, lakini juu ako na pesa aliongea tu pesa
Imagine, uliona venye hizo pesa zenye zilikuwa zimesurround kwa hiyo nini? Hmm? Hadi mimi
Acha pesa iongee.
nilikuwa najiangalia hivi nashindwa.
Okay, wewe ni msichana, wewe ni msichana, unaenda kuteseka kwa nini?
Mzee alikuwa anasema ati money is not the solution to everything. It is.
But it is.
It is.
Yeah.
Huyu alisema hivyo hajapata, wacha apate, ataelewa.
Alikuwa anaongea hivyo juu hakuwa na hiyo pesa bado.
Akipata
It is.
Pesa ni kila kitu.
ataelewa ndio solution ya kila kitu.
Pesa ni kila kitu. Let me tell you guys.
Inakusoti hata mahali uko na expect.
Pesa ni kila kitu sahi. Mi sahii ukiwa kijana huwezi kuja hapa kunikatia ati nauna pesa. Hata kama sina hizo mingi, hapana. Nataka mtu mwenye ako na pesa.
So mimi na hiyo tu dhao yangu kidogo.
Kaa nayo. Ende ununue nini? Paketi ya bangi nayo.
Ah.
Unavuta tu pole pole. Pole pole tu.
Lazima.
Sharp boys, kujeni huyu bana. Mimi bado si sharp. Nimeambiwa nikae huko na tudhao wangu.
Huyu anataka watu wanacheza na three figures, unaelewa?
Si ati mkienda na mtu ati anakupea dhao ngapi? Dhao mbili. Mm?
Nikikupea dhao mbili za utakataa.
Mimi nazikunywa zote.
Tambili anaweza fanya nini nayo ingine kama si kupiga sherehe?
Si nikunywa pombe. Eh, nakunywa pombe.
Anaweza fanya nini nayo ingine?
Mm.
Okay. Wewe sasa mama wako, mama akupee thao mbili.
Naweka nail.
Umefanya nini nayo?
I see. Natafuta tu mama mwingine.
Si unaona? Unaona? So that's the point.
Yeah.
Before tumalize guys, mi nashukuru sana watu wa Ol Kalou pale. Mi ni mwanasiasa pia.
But mhm.
Vile mliturepresent pale.
Me I'm not into politics, by the way. Mi sidhani ni watch TV. The last time ndo nilikuwa nataka kuuliza what has been happening huko juu.
Sawa, huko kwa siasa, lakini si tushukuru hawa watu. Walisimama sana na wasee.
Mi the last time ni watch news ilikuwanga last year December nikiwa Ocha.
Siku hizi tuliacha kuwatch news.
So me I've been hearing stories about Ol Kalou, sijui rada ni gani.
Tunazitegea pale TikTok inakuja tu kama nini.
So nimekuwa nikiona ikitrend, ma comedian wana make content about Ol Kalou, kina Mokaya, kina Lenny Vibes.
Mhm.
Nini imekuwa ikiendelea huko?
Kule Ol Kalou sasa acha nikwambie. Hmm?
Ah.
Kule kuna mavisi.
Update to your friend mwenye aonangi sasa ati
Kule kuna mavisi, acha nikwambie.
Wewe ni fisi kutoka wapi?
Mi ni visi kutoka pale mlima upande wa chini.
rasta haina.
East ni chini.
Sisi hatuko East anko, tunakwanga South.
Tuko south.
Eh.
Ah, kutoka huo upande. Sasa acha nikwambie sasa vile kulienda pale. Sasa hawa watu bana walidhani hawa watu wa rangi ya majani. Walidhani sasa pale vile wamezoea kununua watu ndio wataenda kununua watu wapi?
Hapo.
Wacha watu wapangwe. Unajua watu walikuwa wananunuliwa hadi viatu wewe.
Hadi gas.
Viatu, ngazi, mattress unalalia mwenye iko na stamp ya GOK.
Eh? Imagine. Unajua waliziendea hadi watoto wengine walikuwa washazikojolea.
Aya, waliendea mattress?
Walichukua. Eh, si walichukua.
Wewe usiseme hivyo.
Oh, ndo maana kwa video ya Mokaya nilikuwa naona akichukua gas,
Walichukua
Waliendea mattress.
ma mattress.
hadi gas. Eh.
What the hell? Mimi siwezi wapea yangu.
Tusikize, kuna mama mwingine alisema, kai hii mtoto wangu ashakojolea. Leta pia hiyo, akaenda nayo.
Seriously.
Walai. Hmm?
What the hell?
I have a question. Walikuwa wananyang'anya hizo vitu juu ya nini?
Na sasa niulize na wenye si usikize na wenye
Si walikuwa kulikuwa na by election.
Ah.
walidinyania kwa hiyo mattress sasa walienda na
Ah, hiyo
Obviously the government kama anachukua vitu kama hizo maybe wanaenda kuchoma.
sasa
Hakuna mahali wanaenda kuzitumia.
ah ah. Gava.
Kuzitumia wapi?
Gava.
wataenda wapeane kwa
Kwani video
Utazipata kwa
children's home.
imechukuliwa ni kina nani?
hospitali bwana.
Eh, ama children's home.
Utazipata kwa hizi hospitali ama children's home ziko huko.
Sasa hebu niambie mtoto kama kale kangu kanaitangwa Adrian kakienda kule kunini kulalia hizo nini.
Sasa si utajua aje? Si imetoka pale imeenda imeswitchiwa ikawekwa pale hata
Eh, zimeweka tu zimetandikwa tu maji pale ka freshener kidogo, bed sheet, hata hutajua mattress ni ya wapi.
Hata kama
halafu lakini sasa acha nikwambie sasa ile siku ilifika ya kuchaguana waliona kitu tunaitanga ngangambuti.
By the way, like
Eh?
DCP.
Hao watu bwana walipeana kura karibu zote kwa kikapu moja, na mwenye hii kikapu sikia kuwa anatoa kitu.
Na acha nikwambie, by the way alikuwa I think he's a youth.
Mm? Mm. Mm.
Alafu ujue kuna hawa wamama wenye walikuwa wanajifunga leso za hii rangi ingine ya nini ya yellow.
Eh, eh.
Walikuwa wanasema ni nani ni nani ni nani, lakini na hapo nyuma behind the nini, hey,
Si wanataka wapewe kichere. I think hiyo siasa tukiendelea hivyo itakuwa fine.
itakuwa vibes sana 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 sana
Eh, itakuwa fine kabisa.
I don't know anything about politics but
sana. Eh,
Ile kitu wewe utajua ile time mtaenda kunichagua, unajua pia mimi nataka
ai,
pia mi nasimama Gatanga, watu wa Gatanga nasimama MP.
kusimama gavana.
kwani kila mtu anasimama? Kwani imekuwa mirija?
Wewe endelea kuketi, wewe endelea kuketi tu.
Endelea kuketi. Mi nasimama Gatanga.
Eh, wewe endelea kuketi.
Yeye imewapita. Ni
Watu wa Gatanga tuko hivi.
Sawa, sawa.
Eh, ni sawa sawa basi, wacha
Yeah.
But mimi naomba tu na watu wengi, oh, buy MCA huko home.
tutapatana next season.
I'm still young. I have a plan. Jua plan yangu siwezi share na nyinyi.
Shida ni
Juu wenzangu wataiba hiyo idea.
shida ni shida ni it's okay.
Mi naweza buy next year MCA lakini sitaki next year.
Shida ni we utaki dem.
Kwani lazima nikuwe na dem ndo nivae MCA?
So, si unajua pale lazima undanganywe wa mama pia.
Ah ah. Eh.
Sasa wamama wanaenda
Si nitatafuta kamoja huko Ocha bana.
Alafu kamama kaucha.
Eh, ai, siwezi wapelekea bibi wa, eh?
Kamama kaucha.
Zi kadem ka Ocha.
Alafu
Mimi sitaki sasa utapelekea watu Ocha aje kadem ka town. Unakuja hapo unawaambia tunataka MCA, watasema huyu msichana wa Nairobi atakula pesa yote, wewe kuna maendeleo utaleta hapa. Lazima ukuwe na plan.
utawachange.
You need to be sharp. Eh?
Utawachange, utawachange.
Lakini story by the way, hii story ya mama huyu jamaa anatupima. Huyu jamaa huyu usikue mambo mslo. Huyu jamaa anatung'ora vibaya sana.
Aji sasa.
Kuna interview alikuwa na nani? Nimemuona na King Kaka, nimemuona na politician fulani. Huyu jamaa anasema siri ni madontiri.
Ah, hiyo ni jaba.
Eh? Madontiri na interview yake ya mwisho alikuwa amevaa ma J4.
Siri siri ni mfuko. Hiyo ndio siri.
We, zai, wewe unajua nini stock ya nini hizi madontiri last week hata ilikuwa imeisha pale Syokimau.
Money.
Kwa serious. Kwani vijana wamechanganyikiwa aje?
Vijana wanasikiza, sasa wajui huyu jamaa anapiga content.
Usiniambie kuna
Wanabuy tu ai anything you say, ai we shall buy.
sasa watu wamerestock.
Huyu jamaa hadi ma content creator wale wanapiga content na Dontire. Lakini huyu jamaa akitokea hivi amepiga luku moja safi. Hadi nilionekana ni msee wa Chelsea kama mimi. Alikuwa amevaa jezi ya Chelsea, kakatoja kamoja ka fine, na ma J4.
Mhm.
Chelsea.
Jamaa anatuambia ati tuvae ati madontire. Yeye amevaa kiatu ya 4,000. Na dontire ni 350.
Lazima wapange.
350 shillings.
Labda alisema aliona
Unga moja ya ugali na nyanya tatu.
labda aliona wacha aangalie wale wako klasi ya juu na klasi ya chini awaweke hapa katikati nyote.
Hapo kila mtu aliingia kwa mfuko. Mwenye anaweza afford, mwenye anaweza afford.
Lakini huu mamba pia, huu mamba ni msharp pia, huu ni mamba msharp.
Kila mtu ako na kwa mfuko. So guys, iko fine.
Anyways,
Tutapatana next season. Hii mambo hatuwezi maliza leo, juu mambo nayo Jackie ako nayo ni kibao.
Ni moto sana bado.
Hizi story ni noma bana. Sidhani tumepata story noma kuliko hizi in the history of Chizi
Ah,
Just
hii ni ya juujuu.
Club.
Next episode.
tupatane episode 2.
So you guys click the subscribe button. Make sure you are subscribed to the Chizi Club.
Yeah.